Karibu usalimie.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu viongozi ambao mko meza kuu, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nimesimama mbele yako leo kwa niaba ya watu wenye ulemavu kukushukuru sana wewe kwa namna ambavyo serikali yako imekuwa ikituwezesha watu wenye ulemavu kujiinua kiuchumi. Mheshimiwa Rais, yako mengi ambayo yamefanywa na serikali yako ya awamu ya sita. Kwa sababu ya muda, naomba nieleze Mheshimiwa Rais mambo mawili tu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kupitia shirika la madini la taifa STAMICO wameweza kubuni nishati ya mbadala, mkaa mbadala, ambao kwetu sisi watu wenye ulemavu, Mheshimiwa Rais, umekuja na tija na faida kubwa mbili. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais, sisi watu wenye ualbino ni wahanga wakubwa wa uharibifu wa mazingira. Pale miti inapokuwa inakatwa, sisi Mheshimiwa Rais tunaathirika kwa haraka kwa sababu tunapoteza vimvuli na hivyo mionzi ya jua kupenya kirahisi katika ngozi zetu. Kwa hiyo kuja na ubunifu huu, STAMICO itasaidia kulinda miti yetu na sisi watu wenye ualbino tutaweza kuishi maisha marefu kwa sababu tayari tutakuwa tumeweza kujikinga na mionzi ya jua. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana. Kupitia Wizara ya Madini imeweka kipaumbele kwa watu wenye ulemavu. Na mimi nitumie fursa hii Mheshimiwa Rais kuomba taasisi zingine za binafsi zije zijifunze kupitia STAMICO, kwa sababu STAMICO imeonyesha dira na imekuwa ikiwezesha makundi ya watu wenye ulemavu. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda, nataka niseme Mheshimiwa Rais, umepanda mbegu njema kwenye mioyo ya Watanzania. Jina la Dr. Samia Suluhu Hassan liko kwenye mioyo yetu. Tukutane 2025, tutawazilishia. Asanteni sana.
Tukutane 2000 2000. Haya, ujumbe umefika. Naomba sasa mwenyekiti.